Jana mwili wa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa uliweza kusafirishwa kutokea Dar es Salaam na kuelekea huko Mtwara katika kijiji cha Lupaso, na viongozi pia waliweza kuwasili. Mojawapo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kufika Mtwara ili kuweza kuhudhuria mazishi ya rais mstaafu wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Na mwili huo unatarajiwa kuzikwa leo katika kijiji cha Lupaso.
Hata hivyo, siwezi kuhitimisha hotuba yangu bila kusema chochote kuhusu mambo makubwa ambayo Mzee Mkapa amenifanizia mimi binafsi. Kama ambavyo nimekuwa nikisema mara nyingi, bila Mzee Mkapa huenda mimi nisingekuwa hapa nilipo. Itoshe tu kusema Mzee Mkapa ni shujaa wangu na ni mtu muhimu sana katika historia ya maisha yangu. Hata nilipopatwa na shida ama kupambana na changamoto mbalimbali, Mzee Mkapa hakuniacha. Hakuniacha kamwe, hakutaka nianguke. Alinilea kama mtoto wake.
Karibu ni kujuze yaliyojiri katika magazeti siku hii ya leo. Mengi yameandika kuhusiana na safari ya mwisho ya aliyekuwa rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Na nikikamata gazeti la Mwananchi lenye limeandika safari ya mwisho, habari hii utaipata katika ukurasa wa pili, wa tatu, wa nne hadi ukurasa wa 36. Mkapa alivyoacha wosia eneo la kusalia mwili wake ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa tatu. Nikiachana na gazeti la Mwananchi, nikikamata gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu lenye limeandika Mkapa shujaa wangu, amesema Magufuli, aorodhesha mambo 20 aliyoiachia Tanzania, aagwa na maelfu, kuzikwa leo Lupaso ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili, wa tatu hadi ukurasa wa 4. Polisi wasambaratisha sherehe ya ndoa ya mwanafunzi darasa la 5 ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. CUF yampitisha Lipumba kugombea uraisi, yapata mgombea Zanzibar ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Nikiachana na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, moja kwa moja nikikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye limeandika JPM amwaga machozi kumlilia Mkapa ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili. AANIKA walichoteta dakika za mwisho ni habari pia ambayo inapatikana katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. CUF yatangaza rasmi wagombea urais Tanzania na Zanzibar ni miongoni mwa habari pia ambayo inapatikana katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikikamata gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, lenye limeandika mwaka 1938 hadi mwaka 2020 tutakuenzi. Rais Dr. Magufuli atoa machozi, awaliza viongozi, mwili wake wafika Lupaso, maelfu wafurika barabarani ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Waislamu Lupaso amesema Mkapa hakuwa mbaguzi ni habari pia ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Nikikamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenye limeandika simanzi za tawala kuagwa Mkapa ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Serikali yaondoa maelfu ya kondom sokoni ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Shibuda ateuliwa kuwania uraisi, habari hii utaipata pia katika ukurasa wa 4 katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Familia 10 mbaroni kwa kuozesha mwanafunzi ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku katika ukurasa wa 3. Neki vyama vya siasa wadau washirikishwe kuepuka dosari uchaguzi ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2. Wamarekani wajitolea majaribio chanjo ya corona ni habari ambayo Katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Rais Shein amesema Mkapa ameacha pengo ndani na nje, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 7 katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Nikikamata gazeti la Uhuru, ukweli daima, siri nzito chozi la JPM, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Dr. Shein akumbuka mageuzi ya Mkapa, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5. Nyundo 8 za Mkapa kwa uchumi wa nchi ni habari pia ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Nikikamata gazeti hili la Jamvi la Habari lenye limeandika machozi ya bubujika, vilio vya tawala, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Jamvi la Habari. JPM asema Mkapa ni shujaa wangu, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Nikikamata gazeti hili la Mwanaspoti, gazeti ambalo huandika habari nyingi za kimichezo, lenye limeandika vigezo kocha mpya Yanga, kigogo TFF atia neno, Julio naye amtaja huyu, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Mwanaspoti. Kishindo cha Simba si mchezo, imeandika hivi pia gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo huandika habari nyingi za kimichezo. Mbao FC Mbeya ni hukumu playoff, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mwanaspoti. Gazeti hili la Mwanaspoti ndilo ambalo unifikisha tamati katika Uhondo magazetini siku hii ya leo. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Kitu cha kufanya ni kuendelea kufuatilia Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Usiache kusubscribe, like, komenti na kushare.